Msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo, ambapo kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Banana Zorro, amethibitisha hilo na taarifa hizi na kusema kuwa hadi siku ya jana jioni walikuwa pamoja na Maunda Zorro kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye alipata taarifa kuwa Maunda Zorro amefariki dunia. Lakini chanzo cha kifo ni ajali ya gari, na alisema kwamba aliachana na Maunda Zorro mida ya saa 12 jioni. Vile vile baba mzazi wa marehemu Maunda Zorro ambaye anafahamika kama Mzee Zahiri Zorro amesema kuwa kabla ya kifo cha mtoto wake huyo kulikuwa kuna ishara nyingi sana ambazo zilianza kutokea kwenye maisha yake. Twende ukamsikilize kitu ambacho amezungumza Mzee Zahiri Zorro wakati alipokuwa akizungumza kuhusiana na msiba huo wa binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Maunda Zorro.
Nilikuwa nahisi kwamba kuna kitu kikubwa kitatokea. Wiki kama 5 zilizopita za maisha yangu, au tuseme mwezi mmoja na nusu uliopita, kumekuwa na mambo ambayo ni tofauti sana katika maisha yangu, ambayo nikaa nashangaa ya vitu vinatokea kama sinema. Tuseme hasa miezi miwili hususan, nikaa nahisi what is this? Kingine cha ajabu kimetokea wiki hii, Maunda hajanipigia simu. Maunda tunaongea naye kwa siku mara 3 mara 4 mpaka saa 8 usiku, naweza kumpigia saa 9. Naweza kumuuliza uko fine? Ambaye niko fine baba. Saa 9 usiku najua yuko na mzazi mwenzie, lakini she's my daughter. Na basi ndio hivyo, naongea na Maunda mara nyingi, lakini wiki hii yote saa na pia nikawa nimerelax kwa sababu nimeona Maunda kalipa deni ambalo mimi niliwekwa ndani na yeye ndo kanidhamini kwa ile kesi kama nimekufa, nikawa na mimi nimeweka ile relaxing gear.
Kikubwa tumeshtushwa sana sababu jana jioni tulikuwa pamoja kwenye msiba wa rafiki yetu mwingine na tumeachana saa 12, na wakati anarudi nyumbani kwake, kwa sababu alibaki na marafiki wengine, wakati wanarudi nyumbani kwake around saa 3 saa 4 ndo akapata ajali, na ajali imepata maeneo ya mtaani kwake, umeelewa? Yeah, sio mbali sana, kama like 5 minutes drive kutoka hapo alipata ajali mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo ni hivyo, lakini taarifa mpaka sasa ilivyo, msiba uko hapa nyumbani kwa mzee Kigamboni hapa Maweni, mtaa Kisota, msiba upo hapa na mazishi yatafanyika nyumbani kwake Twangoma, nyumbani kwake Maunda Twangoma.